Sasa hivi linalozungumziwa ni la Mwanza na Mwanza bana, kubwa hasa ni zile andiko zinazopita kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mkuu wa mkoa amejiweka pembeni ili viongozi wa Simba waisimamie mechi ya Pamba ili Pamba wakabiliane na Young Africans. Wanasimba mlilalamika sana kwenye mechi yenu dhidi ya Pamba Football Club. Kwenye aina hii ya maandiko inaweka tafsiri gani au taswira gani?
Kwanza mimi sijalipenda lilolifanya. Na mheshimu, ni kiongozi wa mpira na kwenye chama yupo, kwa hichi alichokifanya sio swala zuri, takiwa akae mazima pale, ashirikiane na wenzake waendeleze timu yao ya Pamba. Yaani alichokifanya sio fair. Mbona wenzake ilipokuja timu yetu kule Simba Sports hawajasusa? Yeye angeshikamana na wenzake, wangepanga mipango, maisha yangekuwa yameendelea. Sasa kama yeye anajiweka pembeni, sasa hapa inakuwa sitofahamu, afu ndo mkuu wa mkoa na ndo mwenye timu. Sasa kama akaonyesha sitofahamu ambaye haina mashiko kwangu mimi, yani inapokuja timu ile yake anaachana nayo timu ile. Sasa ina maana yeye inaonekana ile timu yeye anaipenda tu kwamba ikiwa na timu zingine ndo anashikamana nayo, lakini ikija ile timu ambayo yeye yuko na maaba, kwa hiyo mimi sijaliona fair. Yeye angeshikamana na timu yake, angekuwa na wana Mwanza pamoja, matukio yangetokea, ndo matukio ya football kaka.
Sasa ukiachana na hiyo kauli, mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Kwa vile unavyotazama Pamba Football Club na Young Africans, mechi ya aina gani?
Ni mechi ya kirafiki tu. Ni mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki kwangu mimi kimtazamo, yani mtazamo wangu mimi.
Mechi ya kirafiki tena? Wewe sasa Simba Ulaya.
Ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya uji na mgonjwa. Bro, usiumize kichwa.
Sasa uji na mgonjwa,
Baba moja mama moja.
matumbo mbalimbali.
Bro, benyewe kwa benyewe. Usikae ukaumiza kichwa wala nini. Hawa wote wanajuana. Mimi ndo nakwambia, na utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia nguvu tuliotumia Simba Sports kucheza na Pamba na nguvu atakazotumia watani ni vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi.
Tofauti.
Pamba leo atapigika tu kiulaini na utoamini macho yako. Bro, mimi ndo nakwambia, utakuja mwenye kuniambia.
Simba Ulaya. Yaani ile ni mechi ya kirafiki.
Utakiwi kuumiza kichwa, utakiwi kuumiza kichwa, benyewe kwa benyewe. Hilo mimi ndo nakwambia bro, utakuja mwenyewe kuniambia bro, hii ni mechi ya benyewe kwa, usiumize kichwa bro. Kama una mambo yako mengine we kafanya, usitake kuumiza kichwa kivile.
Fine.
Ni benyewe kwa benyewe.
Kwa hiyo hakuna ushindani ambao unatarajia kuuona kwenye kiwanja.
Hakuna. Hakuna. Mimi ndo nakwambia hakuna ushindani wa aina yoyote. Na utakuja kuniambia tuombe uzima Mungu atuweke hai, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe unafikiri unaelewa. Dakika yoyote inaweza kakuchukua. Mungu jinsi alivyo, hakuna anejua ya baadaye. Kama atatuweka hai, kesho tutaulizana hayo.
Kinachopungua uwanjani kwa timu ambazo wanakutana nazo kama unavyozungumza wewe ni nini? Swala la udhamini lilikuwa linaliliwa na vilabu ili waweze kujimudu kulipa mishahara na mambo mengine kadhalika kwenye uendeshaji wa timu. Kilichobadilika hasa ni nini?
Kuelekea kwa mfano kama watano wanavyokutana na timu kama hizi, Hii bwana, nisitaki kuumiza sana kichwa. Watu wote tunaona na mshamba mara nyingi anakuelewi. Hii ni mapenzi ya baadhi ya hizi timu. Yakishawakuta ndo unasikia mara huyu atolewe. Juzi nafikiri tumeona Mashujaa. Kuna mtu alitegemea Mashujaa inakuwa vile? Lakini mimi ndio shabiki mmoja nilisema Mashujaa leo atapigwa nyingi.
Kabla ya mpira au baada?
Kabla ya mechi atapigwa nyingi.
Ukasema atapigwa nyingi. Kwa nini?
Mimi sinajua bro, mimi najua kusoma alama za nyakati.
Mambo ya kodi kuzifungua fungua.
Naelewa. Bro, Simba Sports timu yangu mimi. Kipimo inachokipata kwenye ligi yetu na ndicho kipimo kinachotusaidia kimataifa, tunazidi kupanda aeroplane.
Kwa hiyo ushindani upo mnauona watu wa Simba.
Timu yote inayocheza na Simba Sports, mchezaji yoyote anayotoka Madongo Promoka ile akicheza na Simba Sports anataka aje ajitutumue. Bro, unajua Simba ni brand kubwa. Simba ni brand Na ili uje Simba lazima utumie nguvu za mazoezi yako na juhudi yako.
Kubwa. Mm.
Tukuone ile kisawasawa kweli, upige mpira kisawasawa ndio uje kwetu Simba Sports. Lakini kama tunakuona unacheza hizi timu ambazo zikicheza na watani unaonyesha kama mdebwedo mdebwedo fulani hivi, Simba tuwezi kukuchukua bro. Na ndio maana sisi asilimia kubwa wachezaji tuliowachukua waliokuja Simba Sports ni wale katika zile timu walikuwa wakipambana, hasa wanapocheza na watani, unaona kabisa anavyojituma.
Mm.
Kwa mfano kuna Edwin Balua
Bado.
alikuwa akicheza na watani, unaona kabisa anavopambana,
Kwa hiyo mnachukua wachezaji wenye mapenzi na Simba au inakuwaje?
wenye kujituma, hasa wanapocheza na wanapokutana na timu yetu ya Simba, anapojituma na Simba, anapokutana na Azam anapojituma, kwenye timu yote ya ligi anajituma, akikutana na mtani anajituma, huyo kwetu sisi tunaona anafaa.
Eh. Timu zote mbili. Mm. Mm. Anafaa. Mm.
Dogo cha Sambi tumemwona wenyewe kacheza na unamwona kacheza na watani, kajituma, kacheza kwetu.
Mm. Labda.
Ndio type tunaoitaka sisi Simba Sports, wachezaji kama hao. Na hichi sisi Simba Sports ndio kinachotusaidia hata kimataifa. Mpaka leo hii tunakuwa tuna heshima, na ndio maana Afrika Mashariki na Kati sisi ndio timu pekee bado tunaendelea kucheza mashindano ya kimataifa
Mm. Shirikisho barani Afrika. Mm.
yanayojulikana na CAF.
Mm.
Lakini kama tungekuwa timu yetu ina staili hii kwamba ukicheza nayo unaona pale tunakwenda tu, ule wataondoka na mpira, ule watapata penati, golikipa timu pinzani atatoa assist, mara si ubeki atatoa, yani ulaini ulaini.
Mm.
Sasa ile sisi hatutaki tepu ile, sisi hatuitaki, na ndio maana hata wazee wetu walishaligundua, wakaamua timu yetu iitwe Simba.
Mm. Mm.
Nakupa kodi, kabla sisi hatujaitwa Simba,
Mhm. Sunderland.
upande wa timu yangu mimi ambaye ndio mamangu ndio timu yake,
Ah, Young Africans. Eh.
wao wazee wao wengi hilo hawajui, mimi si kwa vile si unajua long time ago
Mm. Eh. Mkate wa sia tena. Ah.
wao walijiita twiga, walijiita ule twiga,
Eh, giraffe wenyewe wanaita.
walijiita nani?
Twiga.
Twiga.
Eh.
Hiyo ndio nakupa zile zenyewe hizo ambazo wengi hujua hawajui bado, wengi hawajui hilo, wengi hawajui, wengi hawajui.
Eh. Twiga mnyama fulani hivi mrefu. Shingo
Hata sweba wangu aliwatani Hamza Mnyika, mzee Zingiziwa Chanika, hilo alijui hilo kwamba wao walikuwa kwanza wanaitwa twiga.
Eh. Eh.
Sasa wazee wetu sisi si watoto wa mjini wajanja wajanja bwana, wale washajiita twiga, wanajiita twiga, sisi tujiite Simba.
Mm. Waelewa kwamba mnaweza kumwangusha twiga. Ah, eh.
Wale bwana wale tayari Simba kula Simba kwa itakuwa Simba na twiga kikutana inakuwa ya twiga na uwao bwana sisi tena ndio akaja wengine wakarudi pale kwa kwenye Yanga, wakaona bora kajiite Yanga Yanga lakini wao nao walikuwa wanataka kujiita mnyama twiga, lakini matokeo yake ndio kabaki ule mtaa ambao uko jirani na
Eh. Eh, tubadilishe. Mm. Mm. Okay. Ah, twiga na jangwani.
ndio ikawa vile vile.
Ah, kwa hiyo kumbe hilo ndo chimbuko.
Bro, mimi nilipata, unajua mimi nilipata bahati ya kukata na baadhi ya wazee wa zamani wa pande zote mbili.
Mm.
Mimi nimepata bahati kwa unajua mimi nilikuwa napenda sana kwa wazee, nasikiza hizi, nasikia story hii, nasikiza story.
Mm. Kwa elimu kidogo uliipata.
Bro. Kwa hiyo ndo mnyama Simba katika 100%, 75 ana struggle, 25 ndio anakuwa ana win.
Mm.
Huyo ndo mnyama Simba. Kwa hiyo sisi hata matokeo tunaopata katika mazingira papatu papatu yale, hiyo ndo asili ya Simba Sports.
Mm.
Kwa hiyo mwana Simba lazima ujivunie.
Sasa Simba Ulaya.
Yeah.